Yes, karibu tena katika ukurasa huu na hizi ndo story ambazo zina trend katika mitandao mingi ya kijamii. Tumeshazoea kusikia kuwa mwalimu wa kiume amempa mimba mtoto wa kike katika shule fulani, lakini imekuwa tofauti katika shule ya Nkasi huko mkoa wa Rukwa. Mwanafunzi wa kiume amempa mimba mwalimu wake. Mwanafunzi huyo inasemekana ni mwanafunzi wa kidato cha pili, ana umri wa miaka 17, wakati mwalimu wake ana umri wa miaka 25 na anafundisha darasa ambalo mwanafunzi huyo huyo anasomea. Tukio hilo lilitokea na usemaji wa shule, na maanisha mkuu wa shule alizungumzia swala hilo na akasema hakuna namna kwa sababu imeshatokea, imeshatokea, japokuwa maadili ya kiualimu yanaonekana kupotoshwa kutokana na mwalimu huyu kukubali kupokea ujauzito wa mwanafunzi huyo na kutokana na kuwa na mahusiano ambayo hairuhusiwi kwa walimu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi wao, kwa sababu ukiangalia athari ambayo inapatikana kwa mwalimu kuwa na mahusiano na mwanafunzi wake inakuwa ni kubwa, kwa sababu mwanafunzi concentration katika masomo inakuwa ni ndogo, kwa sababu akili yake inakuwa tayari imeshajijengea kuwa yule ni mwenza wake, na huwa matatizo yanatokea, matatizo mengi. Na jambo hili limewashangaza sana wakazi wa maeneo ya Nkasi na vijiji vya jirani na maeneo hayo kutokana na mwalimu huyo kupokea ujauzito wa mwanafunzi huyo, na mpaka ninavyozungumza mwalimu huyo tayari ameshajifungua. Na mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Rukwa pia alizungumzia suala hili kwamba halitamuathiri mtu yoyote kati ya watu hawa wawili, kwa sababu mwalimu huyo aliridhia yeye kupokea mimba kutoka kwa kijana huyo au kwa mtoto huyo, na ni tofauti kama pale ambapo mwalimu wa kiume angempatia mimba mtoto wa kike, kwa sababu huwa anaharibu utaratibu wa mtoto yule kwa sababu ya kumuingiza katika majukumu ya uzazi. Lakini mwalimu huyu wa kike tayari ni mtumishi wa umma, kwa hivyo anaweza kumudu kumlea yule mtoto wake bila kuathiri watu wengine. Na inasemekana baada ya kugundulika kuwa mwalimu huyo alipewa mimba na kijana huyo, mahusiano yakavunjika mara baada ya kupata mtoto, I mean kujifungua. Mwalimu huyo akaanzisha mahusiano na mwalimu mwenzie ili tu zile skendo ambazo zilikuwa zikiendelea zipotee. Lakini pia kwa upande wa wanafunzi wamekuwa wakimpongeza mwanafunzi mwenzao kwa kitendo hicho cha kupata mtoto akiwa katika umri mdogo, na wanampa big up, ingawa inasemekana yule mwanafunzi ameathirika kisaikolojia kutokana na kuachwa na mwalimu wake. Haya kweli ni mambo ya kustaajabisha sana. Ni vitu ambavyo ni nadra sana kutokea katika nchi yetu, hususan mashuleni huko. Na inasemekana ni tabia ambayo imezoeleka kwa ukanda ule wa Ziwa Tanganyika, kwa sababu watu mbalimbali wameonekana kutoka na watu ambao wamewazidi umri kimapenzi. So kwa mwalimu huyo na mwanafunzi ambaye ni mzazi mwenzie na huyo mwalimu, inaonekana ni jambo la kawaida kwa maeneo hayo, ingawa haikuwahi kutokea kwa mwanafunzi kumpa mimba mwalimu wake, japokuwa inatokea kwa mambo mengine tu huko uraiani. So hiyo ndo story ambayo nimekuletea katika segment hii mpya ambayo itakuwa inahusisha matukio mbalimbali ambayo yanashangaza yanayotokea duniani kote. So subscribe sasa ili uendelee kupata updates mbalimbali ambazo nitakuwa nakuwekea katika ukurasa huu. Ciao.